Sitakuwa na mengi sana, naomba tu niwahamasishe kwamba tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa na tupende mchezo wetu wa soka, tupunguze fujo kama mlivyofanya. Niwapongeze sana mashabiki wote mliopo katika uwanja huu. Zaidi ya yote, mheshimiwa, isiwe mwisho, isiwe mwisho. Tunakuomba ligi kama hizi ziendelee, tuko pamoja na wewe, tunakusupport na tutakuwa pamoja. Asanteni.
Inakuwa inapendeza.
Michezo oye!
Oye.
Nyamisangura oye!
Ya mji wa Tarime. Kwa hiyo niwapongeze sana mshindi wa tatu, lakini nimpongeze Giant. Zaidi sana niipongeze timu yangu ya kata ya Nyamisangura. Niwapongeze kwa ushindi. Hapa tulipo tumechukua milioni 15. Hapo vipi? Milioni 15 alizotoa Mheshimiwa mbunge Esther Matiko zimekuja Nyamisangura. Hebu pigeni makofi kwa Nyamisangura. Kwa hiyo mimi bila kupoteza muda nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge, lakini nikupongeze sana mwenyekiti mstaafu ndugu yetu namba 3 kwa ushiriki wako leo kwenye ligi hii wakati tunahitimisha. Lakini niwapongeze na washabiki. Mashabiki pigeni kelele.
Tunaona leo ambao wameshiriki Matiko Cup, tunapozungumza labda mwakani mtaona akiwa ligi kuu. Hatuishii hapa, tunaangalia vipaji na tunavikuza zaidi, lakini mashindano haya pia yataenda kuibua mengine mengi. Leo tumefanya final. Tarehe 2 mwezi wa 3 tutakuwa tunahitimisha na kutoa zawadi hapa. Watakuja wadau mbalimbali, wadau wa michezo na wadau wengine kutoka sekta binafsi na ndani ya serikali. Tutaenda kueleza ni nini tunataka kufanya Tarime, na tutaenda kupata wawekezaji kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa Tarime, ninawapenda sana. Mashindano yameisha kwa amani. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Tarehe 2 mwezi wa 3 kutakuwa na jambo kubwa sana halijawahi kutokea Tarime. Karibuni sana hapa shamba la bibi, tuweze kusherehekea kwa pamoja, tupokee zawadi kwa pamoja.
Inakuwa inapendeza.
Tutakuwa pia na mashindano ya nyama choma hapa.
Safi kwa kweli.
Watakuja wasanii wakubwa hapa, tutakesha, si ndio? Tungu zeze ni nani, kila kitu ni hapa. Na mambo mengine mengi tukiwa na kiongozi wetu mkuu kabisa,
Msungu leo hapa.
waziri mkuu, ndugu yetu, kaka yetu, Dr.
Nilisema Mungu atangulie na Mungu ametangulia. Lakini kupongeza wewe. Kwenye michezo kama haya hakuna mambo ya vyama. Ukiona mtu analeta mambo ya vyama kwenye michezo kama haya, ujue siasa yake iko ndogo.
Piga risasi.
Lakini mwenye siasa anayejitambua hawezi kuleta mambo ya vyama.
Piga risasi hapo.
Kwanza tukupongeze kwa sababu umetujumuisha hapa. Mkuu wa mkoa ndiye alikuwa awe mgeni rasmi, lakini mimi umeniangukia ugeni rasmi kwa sababu mkuu wa mkoa yupo. Na alikuwa anakuja akasema kwamba muendelee tu. Ndugu zangu wa Nyamisangura, hata mimi ni wa Nyamisangura, mimi ni wa Sabasaba, mimi ni wa kule sijui Kibasa. Napongeza hata wale Giant walioshindwa. Wameonyesha michezo mizuri yenye nidhamu. Kwa hiyo hata wameshika nafasi ya pili, lakini Mungu wa mbinguni amewabariki kwa hilo. Lakini Nyamisangura niwapongeze.
Ndio.
Mimi pia ni mtu wa Nyamisangura. Michezo iliyoonyeshwa hapa sio ya zamani huko. Watu lazima walikuwa wanatupiana ngumi hapa mpaka mtu anachaniwa shati. Lakini leo Tarime tumeendelea, kuna mambo ya vurugu. Na Mungu awabariki sana kwa hilo.
Mungu wa mbinguni.
Esther, nikwambie tu endelea kuleta michezo kama haya, wala usichoke. Unapotembea lazima upate hapo kuna vigingi, kuna visiki, lakini unapita. Endelea kuleta michezo kama hii. Sisi tuko pamoja na wewe na tutaendelea.